Kigobora, umejiamini nini kuniingiza ndani kwako?
Mbona kwa hivyo Natasha? Nimejiamini kwa sababu mke wangu hayupo leo na siku ya pili hayupo.
Kwa hiyo kama hayupo,
Nimeona nafasi nzuri sana niitumie juu yako. Unajua Natasha wewe ni jirani yangu, sawa eh? Lakini mimi huoga na kila ninapokuona napata hisia juu yako.
hisia zipi?
Natasha, unajua siku zote macho yanaona mtoto mzuri Natasha. Eh?
Kwa hiyo umeniona mimi?
Eh, Natasha. Na lengo langu kubwa nahitaji mapenzi leo ndani ya nafsi yangu.
Ah, mimi sina hisia na wewe.
Ah, Natasha. Usiseme hivyo Natasha, ya kuwa una hisia na mimi na wakati mimi nimetokea kukupenda Natasha.
Sina hisia na wewe, nishakuzoea kama jirani yangu.
Sasa sikia Natasha, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda na nishatamka nakupenda. Sawa? Kama unaendelea kukataa.
Sikupendi, sina hisia na wewe.
Au unataka nitumie mfumo dume?
He, kwa hiyo una force?
Eh, naweza nikaforce mimi nakupenda sasa unashindwa kunielewa.
Mimi sikupendi.
Hebu Natasha.
Hebu niachie. Kigobora nini lakini bana? Niachie. Kigo.
Tulia Natasha. Wewe nani?
Baby.
Mke wangu.
Ingia kwangu.
Kiaje?
Nakufungulia mke wangu.
Kusingi.
Baby, una nini?
Nakuja mke wangu.
Hebu acha utani basi.
Nakuja mke wangu.
Baby, unajua umenijulisha muda mrefu.
Pole sana.
Una nini?
Nilikuwa nafanya mazoezi kidogo. Nilikuwa napiga push up.
Mazoezi na shuka?
Yes.
Ah, acha utani bwana.
Kweli.
Mazoezi gani haya? Mazoezi unasikia baridi na shuka hapo hapo. Hebu acha masiara.
Niambie.
Umekaa sana baby, unajua.
Ndio.
Alafu umeacha TV sebuleni inawaka. Kweli?
Yaani unajua nini? Nilikuwa sabini muda si mrefu. Kweli.
Mazoezi sebuleni? Ah, baby acha masiara. Nimemiss sana kuona wewe.
Hata mimi nimekumisi pia mke wangu. Muda mrefu. Hata nilipokuwa nalala, nilikuwa nakuota sana. Nimefurahi sana kukuona.
Baby, ngoja kwanza niende chooni.
Chooni?
Yeah.
Hebu subiri kwanza mke wangu. Unajua nini? Wakati nilipokuwa nachukua mazoezi hapa, nilikuwa najisikia mimi kwenda chooni muda mrefu sana.
Hebu acha bwana.
Mimi kweli nilikuwa nataka niingie chooni. Yaani nilikuwa kweli baby.
Unajua unapenda utani wewe? Hapana.
Baby. Baby.
Okay, sorry, nimesahau begi. Ingia basi.
Umesahau?
Begi.
Umesahau begi?
Niliacha nje kabisa, nimeisogeza hapo, nimeshindwa kuingiza. Ushatoka?
Eh?
Ushatoka.
Shatoka nyuma.
Haya, haya.
Nenda. Nenda bwana.
Baby. Sasa kuniambia hiki kiatu ni cha nani?
Kiatu.
Hujanisikia au?
Umekuta wapi hichi?
Wewe usinitie mimi ujinga. Sawa. Hichi kiatu kimefuata nini chumbani kwangu? Mm? Saizi yangu hiyo. Naweza nikavaa kiatu kama hicho?
Mimi sijajua kama kitu kimetoka wapi.
Wewe siku hizi umekuwa fundi viatu, si ndio?
Sasa baby, mbona hata mimi sijui kiatu kimetoka wapi? Sasa mbona mzangu umekuja tu umepanic bila mimi kujua kwamba sasa ulichokasirikia nini labda?
Naona unanizalilisha sasa. Hiki kiatu sio saizi yangu. Sawa? Na mimi sina hadhi ya kuvaa kiatu kama hiki. Naomba uniambie kiatu hiki ni cha nani?
Mimi sijui kabisa.
Usinitanie. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Siku hizi unanipanda kichwani.
Toka nikuoe. Hujai kunipiga kofi hata siku hii.
Nitakupiga na nitaendelea kukupiga na nitakupiga tena.
Sasa sikia nikwambie. Sikia nikwambie sasa. Rudia tena kunipiga kofi.
Wewe unataka kunifanya nini?
Nakuuliza hivi, hichi kiatu mwanamke?
Yaani
Kama mwanamke sasa sawa, mvalishe heleni. Kama mwanamke mvalishe heleni. Kwa sababu mkuta kiatu sio mwanamke.
kwa unajifanya wewe mjanja sana kuliko mimi, si ndio?
Nimeshakwambia. Afa ni rudia tena kunipiga kofi.
Unajifanya wewe mjanja sana kuliko mimi, eh?
Umesikia mke wangu? Nenda basi kunipiga zako.
Karibu. Karibu tena.
Oh, wow, my. Niambie.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Gogogo. Niambie.
Safi, niambie ndugu yangu.
Fresh.
Salama kabisa.
Kwema.
Karibu sana ndugu yangu.
Habari za hapa?
Bwana Mungu anasaidia.
Ndugu yangu, ni muda mrefu sana nakupigia simu.
Tupo ndugu yangu.
Upokei, sijui tatizo liko wapi ndugu yangu.
Ndugu yangu, simu yangu bwana nimeweka vibration bwana.
Mtindo gani sasa wa kuweka vibration?
Karibu kae bwana.
Asante.
Karibu.
Lengo kubwa lililonileta hapa ni kutaka kujua tu vipi shughuli zetu za kibiashara kwa kesho tunaweza tukaenda
Tunaenda.
fresh.
Tunaenda, hamna tatizo.
Alafu ona kama vile nakuona shemeji huna raha. Kulikoni? Kuna nini?
Niko sawa tu shemu.
Uko sawa?
Mambo tu ya kifamilia, si unajua tena.
Kweli? I see, noma sana. Nina mzigo wako hapa, zawadi nzuri nimekuletea.
Asante.
Niambie.
Fresh.
Mambo yanaenda mdogo mdogo.
Wema kabisa. Umemletea shemeji yako zawadi?
Nimeletea zawadi nzuri.
Shemu, umetoka vizuri.
Kutoka vizuri?
Mm.
Yeah.
Yaani mpaka mwenyewe nimeipenda.
Ndio maana nilikuwa na mgomba kameramani.
Hiyo ni nini?
Eh.
Piga vizuri.
Hebu tuone.
Yaani nimeipenda kweli yani.
Vizuri.
Mm.
Lei.
Umeipenda?
Umeipenda? Hii kitu gani?
Si picha jamani hiyo.
Lei. Ni nani amekuruhusu kwenda kupiga picha na mwendesha bichi? Na wewe mwendesha. Ni nani amekuruhusu kupiga na mke wangu picha bichi ikiwa namna hii? Hii picha kweli mtu na isi mtu na hawa lake kabisa hii.
Aha. Kigobola rafiki yangu.
Kuna siku nimechukua mke wangu nikaenda kupiga naye picha bichi.
Kwani tatizo liko wapi bana? Simepiga nani na shemeji yangu au kuna tatizo gani jamani?
Kwa hiyo ndio kifua wazi, shemeji yako na shemeji yako kavaa nguo fupi, si ndio?
Sasa mimi ni kucha.
Kwani mume wangu, mimi sijaona hata ubaya aliomfanya shem.
Sikia ngombe kitu kimoja. Sikia ngombe kitu kimoja. Mwendesha. Mimi nawe tunaheshimiana sana.
Najua hilo rafiki yangu, ndio.
Umeshanielewa? Mimi nawe tunaheshimiana sana. Umeelewa? Hii picha hii naweza nikaichana chana sasa hivi hapa.
Ah, mume wangu sasa utakuwa unakosea jamani.
Kigobola sisi tunafikaje?
Unasemaje? Unasemaje? Kwa hiyo hii picha hiyo hata nikitaka niamue kuchana na mwenyewe unakuwa nakosea.
Basi mume wangu yaishe.
Kigobola, Kigobola.
Basi.
Sikia mwendesha, wewe nenda. Nitadili na huyu. Wewe nenda mwendesha. Ondoka mwendesha.
Basi basi basi.
Ondoka bwana.
Basi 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 basi.
Utaniona mbaya.
Basi basi ndugu yangu natoka.
Wewe nenda nitadili na huyu.
Hamna shida.
Haya, nataka uniambie. Nani amekuruhusu upige picha ya utupu? Nataka uniambie tu.
Lakini baby, mimi sijaona kama nimefanya.
Usinieleze hakini baby. Umeelewa? Usinieleze lakini baby. Nataka leo unieleze. Nani amekupa ruhusa? Kiatu tu hapa ndani. Kimeta mzozo kiatu tu. Hujajua cha jirani, cha mtoto. Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Ingia ndani. Twende ndani. Maana nikianza kukupiga kipondo hapa, watu watafungua. Twende ndani nimekwambia. Unataka ni twende ndani. Twende ndani. Twende ndani. Nikoma leo. Mbaba.
Sasa huko tokako.
Nashukuru Mungu salama.
Mbona kama upo sawa, unakuwa na mawazo, una nini?
Hapana, sina tatizo lolote.
No. Mbona kama una mawazo sawa? Kuna nini?
Hapana mke wangu,
Au unaumwa?
mimi sina mawazo yoyote.
Au kichwa kinakuuma nikakupe dawa?
Hapana, niko sawa, ila na matatizo tu.
Sasa kwa nini nilikuwa nakuuliza una shida gani unashindwa kuniambia, kumbe una mawazo. Sasa una mawazo ya nini wakati mimi niko mfariji wako?
Ni shughuli zetu tu za kibiashara zimeenda vibaya.
Bibi, kawaida kwenye biashara, sio kila siku unapata. Siku zingine huwa watu wanakosa. Kwa haisababishi ukawa na mawazo mengi kiasi hicho kwa sababu ya hiyo. Kuna kupata na kukosa, mume wangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Uko poa.
Fresh, naomba basi nikuache nikapumzike kidogo.
Yeah, au bado una mawazo?
Hapana, usijali. Naomba nikuache. Sawa. Baadaye.
Unajua rafiki yangu Mkelo, unajua kuna kitu kinaniuma sana ndani ya nafsi yangu. Nimeona si vyema nikachukua maamuzi mimi kama mimi. Naweza nikachukua maamuzi mabaya sana, alafu mwisho wa siku kanigharimu katika maisha yangu. Nikaona je, nipate ushauri kwako.
Kitu gani tena?
Unajua kabisa Mwanamendesha ni rafiki yangu mkubwa sana,
Aha, haya.
lakini amefikia hatua sasa hivi anaishi na shemeji yako.
Unasemaje?
Yaani Mwendesha kitu alichokifanya, heri ukutane na nyoka ukamwacha nyoka ukampiga hata bastola Mwendesha.
Ha?
Hey,
Hamna.
anaishi na shemeji yako.
Kitu gani ambacho umegundua wewe Mwendesha anaishi na mke wako?
Ushahidi nao kabisa, ushahidi ni upicha. Hebu angalia. Ni mwanaume gani anaweza kukubali upumbavu kama huu aliofanya Mwendesha?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana Kigobora. Na hicho nataka ukizingatie. Sawa sawa sawa. Unaweza kuwa jemedari sana mtaani. Unaweza kuwa na fedha nyingi sana, lakini mapenzi sio pesa. Mapenzi ni vitendo ndani ya nyumba. Inaelekea wewe ni dhaifu. Au kitambi hicho blaza. Kitambi hicho blaza. Mimi nakwambia Kigobora, liangalie hili. Liangalie sana hili kwa makini.
Udhaifu upi sasa ambao unaozungumzia wewe?
Mimi simba na unguruma kwa mke wangu. Atokee digidigi, atokee swala, mimi nakamata. Ila mke wangu hachepuki. Ushawahi kusikia kwamba mke wangu anachepuka? Ushawahi kusikia? Udhaifu. Jirekebishe hilo. Mimi nakwambia.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hata simba anaponguruma inategemea ananguruma sehemu gani. Hawezi kunguruma tu ili mradi kaona swala. Na hata kwenye mawindo huwa anatembea kwa umakini sana ili asikumkamata swala. Na mimi mpaka nifikie hivi sasa hivi mimi simba ambaye sitaki kunguruma, sikutaka kunguruma, nikawa niende taratibu ili niweze kumkamata uswala.
Ila wewe nina mashaka na wewe.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Mimi nakwambia.
Hata kama simba una uwezo wa kunguruma kiasi gani, ila elewa siku zote wanawake umbo na udhaifu sana.
Ah.
Siri mama. Kuna mambo mengine hupaswi kuyajua mwanangu. Ni wakubwa.
Mama, niambie angalau hata kidogo.
Jua mama nakupenda sana. Sawa. Nyamaza.
Smartphone. Kuna kitu nimekumbuka. Hivi wale ng'ombe niliokuambia umpelekee yule mzee imekuwaje?
Wale ng'ombe tani nishawapeleka na mzee kaupenda sana ule mzigo, kasema siku nyingine tukipata mzigo kama ule tumpelekee. Kapenda.
Aha. Sasa sikiliza.
Kuna mzigo mwingine ambao nataka nikuagizie. Unajua nakuaminia sana, sawa? Nataka umpelekee mbuzi 10. Sawa.
Yaani kumbe mimi nazunguka kote, kumbe hii sehemu kubwa, kumbe mko huku jamani.
Wewe bana unazungumza.
Niambie ndugu yangu.
Safi kwema.
Uko poa?
Sana tu.
Dogo vipi?
Safi kwema.
Kwema ndugu yangu.
Bana karibu.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa hiyo ulikuwa umekaa wapi?
Nimeanzia kule, nimezunguka, kumbe mmekaa hapa wenzangu, sijajua.
Wewe na mambo yako bana. Nadhani kuna nilikudokezea kidogo.
Ulinashia kwenye simu.
Yes. Bana ndugu yangu, kuna tatizo kubwa sana limenitokea.
Tatizo gani?
Majanga. Siku moja nitoka tukaelekea beach.
Yeah.
Nikapiga picha na mke wa Kigobora. Unaona?
Umefanya makosa. Sasa utapigaje picha na mke wa Kigobora? Eh? Mke wa rafiki yako, kipenzi. Hata kama ingekuwa ni mimi, lazima ningejisikia vibaya.
Unajua tumeitana hapa ili tuyajenge sasa. Sasa unaponi crash nitashindwa cha kufanya. Cha kufanya tujadili tunafanyaje hili swala.
Ujue mimi ninavyokuangalia wewe na yule shemeji yangu ninavyomjua lile bodi kwanza alilonalo. Da.
Mimi sijakuitia hayo.
Yeah.
Bodi la yule mimi alinihusu, ila sasa nilichokuitia hapa nataka tujue tunafanyaje, unanisaidia saidiaje ili tutatue hili tatizo.
Cha msingi hata kama ingekuwa ni mimi lazima ingenikosti kwa sababu yule ni mke wa mtu. Umeona? Ni mke wa mtu yule. Cha kufanya ni kutafuta solution. Umeona?
Ndio hicho sasa ninachokihitaji. Sasa unaponiambia bodi, sasa bodi imekuwaje tena?
Lakini wewe na Kigobora ni marafiki sana. Hata wazazi wenu pia ni marafiki. Mnaweza mkakaa chini ukawatumia hata wale wazazi wake, wazazi wako na wake wakakutana mkayamaliza mambo.
Sasa hapo kwa wazazi tutaharibu kabisa. Unaona? Kwa wazazi tutaharibu kabisa. Yaani mimi nilikuwa sitaki ilifike kwa wazazi.
Hebu samani kidogo, samani. Unajua hii story kwa muda huu mliotumia tayari nishawaelewa yani. Nishaielewa kabisa. Jambo kama hili usichukue poa tu, hili jambo zito. Kwa hiyo cha msingi mtafuteni ni mtu ambaye yuko karibu sana na yule jamaa na ni Kigobora. Ili aweze kwenda kumconvince, aweze kuamini kwamba wewe hujatembea na yule mke wake. Lakini kwa hivi vitu
Dogo hilo umeongea neno. Dogo anajua. Alafu kumbe wewe unatumia akili. Hivi dogo umemtoa wapi? Ndo yule alikuwa ananiambiaga.
Huyo nipo naye katika shughuli zangu.
Dogo anatumia sana akili kwa sababu gani? Hicho alichokisema lazima tumtafute mwenye mke. Umeona?
Sasa tunampataje?
Aha. Hilo ndo jambo la kujadili. Hapa tunamwangalia mtu wake wa karibu yule Mkelo, si anaweza kafanya mambo kwa sababu yule ni mtu wake wa karibu sana.
Yeah, yes. Umenikumbusha kitu. Unajua Mkero yuko karibu sana, yani wako hivi na Kigobora.
Sana sana sana.
Sasa tukimpata yule anaweza akatusaidia kitu na anaweza Tukafanikisha swala letu.
Cha msingi tufanye hivyo.
Basi hamna shida.
Mambo vipi?
Mambo yangu safi, sijui ya kwako.
Bomba, uko poa? Kwanza pole sana Natasha.
Mimi nishapoa tangu ile siku ile.
Kwanza mimi sijategemea kabisa kama siku ile ingetokea mke wangu kutokea. Kwa mimi pia nikaona ni vyema nikuite kwanza nikupe pole.
Haya tuzungumze na tushakutana hivyo.
Mimi nadhani yule kupo ni ibilisi tu. Kwa hivi sasa nachokiona, acha tu tuendelee kuheshimiana mimi na wewe. Yaani wewe uniite kaka na mimi nikuite dada.
Yaani hilo ndio nilikuwa nalisubiri kutoka kwako. Kwa sababu kila nilivyokuwa nakwambia tuendelee kuwa majirani ulikuwa huelewi, lakini nashukuru kwa kulitambua.
Na kingine uliniambia kwamba una safari, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea kijijini mara moja kumwangalia mama.
Na usio? Ah, hamna shida.
Ajeti mdogo wangu.
Niambie dada.
Maisha yangu na ndoa yangu ni magumu sana.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Wewe acha tu mdogo wangu.
Kisa nini?
Kisa nilipiga picha na shemeji yangu Mwendesha.
Ina maana hiyo ndio sababu?
Mdogo wangu, mume wangu amekuwa mkali kama mbogo.
Picha yenyewe iko wapi nione hapo? Niangalie.
Picha nayo yeye mwenyewe. Yaani tu.
Pole sana dada. Ila unajua dada, ndoa ndio zilivyo.
Karibu mume wangu.
Wow. Niambie. Niambie shehe.
Safi vipi?
Safi salama.
Safi. Niambie.
Pomba za nyumbani.
Safi za kutususa.
Ah, safi. Nipo na tunda hivi. Niambie.
Safi vipi?
Safi salama.
Salama.
Maana nimeona sasa bora nijibane yani hapa. Najua na watoto na wanawake zangu wote wawili hapa.
Ah, hata mimi naona. Tena afadhali ulivyokuja, nilikuwa nataka niage sasa hivi nitoke.
Ah, na wewe mwivu hapo. Au kwa sababu ndio hivyo nimemshikashika mwenzio hapo na
Ameiga muda mrefu.
Ah, unajua tena wivu.
Ameiga muda mrefu.
wivu eh?
Eh, roho inauma.
Ah, sio hivyo bwana, sio hivyo.
Bwana, dada mimi sikuchoshe. Shem, mimi naenda.
Au sio?
Eh.
Haya, poa.
Baadaye.
Haya, tuko pamoja.
Ah.
Wasalimie sana.
Poa.
Haya. Mume wangu, chakula kipo tayari.
Niache. Toa mkono wako mgongoni mwangu. Toa mkono wako mgongoni mwangu. Unanielewa au? Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi masuala ya chakula, kwanza usinihesabie. Mimi chakula kipo mfukoni mwangu. Nitaingia hoteli, nitakula, nitala lift. Hayo ndio maisha yangu. Wewe endelea kuenjoy na maisha. Sina mengi.
Hivi mke wangu, kwa nini dharau zimezidi ndani ya nyumba? Eh?
Salau gani?
Hivi na maana wewe huoni kabisa eh? Siku zote toka tuishi amekuwa makelele, ni mtu mwenye kelele, mtu mwenye dharau, yani hueleweki ni mtu wa aina gani? Unanitegea mgongo. Yani kila ninapojaribu kusogelea, eh? Unanikashifu. Nikwambia fanya hivi hutaki, eh? Kwani unakuwa una heshima?
Sasa wewe unategemea heshima ndani ya nyumba anze nani? Eh? Heshima takiwa uanze wewe ndani ya nyumba ndipo nifuate mimi. Sasa wewe unanidharau, mimi nitakuheshimu, nitaanzia wapi? Kwa mfano nianze tu kukuheshimu na kati unanidharau mimi.
Lakini mimi si mwanaume ndani ya nyumba au?
Hata kama nataka kupewa heshima yangu ya ndani ya nyumba.
Kwa wewe sikuheshimu mimi.
Ujue wanifanya mimi taila au chizi. Sasa kama hujui utajua muda sio mrefu. Kaa hivyo hivyo.
Angel.
Jina langu.
Unaona sasa dharau yako jinsi ilivyo. Yaani mimi bado nakwambia kitu afu unaniambia nikae hivyo hivyo, muda ukifika nitajua, si ndio?
Kumbe tegemea nikujibu nini sasa kwa mfano?
Au siku hizi umekuwa na kimada huko nje kinakuzuzua akili ndio maana unaniletea dharau mimi, si ndio?
Unavyofanya wewe unajua na watu wanafanya.
Haya basi yaishi.
Alafu eti uniheshimu. Mimi nikuheshimu nini wakati huwezi kuniheshimu?
Basi yaishi.
Eh, ndio hivyo. Yaani hapa haiwezi kuisha mpaka kieleweke. Kama huto uniheshimu na mimi siwezi kukuheshimu. Na mpaka kitaeleweke.
Angel! Nikuletee mic sasa, si ndio? Sawa. Na utajua tu ipo siku.
Bwana Mwendesha, kuna swala ambalo umelifanya mimi linaniumiza sana kichwa ndugu yangu. Na sio kuniumiza tu. Hilo jambo linanichanganya kweli. Wewe wakuishi na mke wa Kigobora? Sinaongea na wewe.
Mkelo. Sio hivyo blaza.
Bila shaka Mkelo, upo karibu sana na Kigobora. Unajua hatua aliyofikia Mwendesha na Kigobora. Biashara zao sasa hivi haziendi. Sijui nini ambacho wewe unakijua.
Bwana Mlelema, mimi swali nalijua na swali linaniuma sana.
Yeah. Sawa sawa.
Unajua nataka niwaambie kitu kimoja. Bwana Kigobora amekasirika sana na hataki kumuona huyu. Ninakwambia hataki kumuona. Akimuona huyu sijui baada atakayotokea. Haiwezekani ametembea na mke wake afu isitoshe wanaenda bichi wanapiga picha. Unajua swala la kimapenzi inauma sana.
Na ndio maana tumekutafuta utusaidie kuhusiana na hili. Maana hakuna kinachoendelea kati ya Mwendesha na Kigobora. Kwa sababu Mwendesha anahisiwa akatembea tayari na mke wa Kigobora.
Dogo, mimi sikujui.
Ni kweli mimi unifahamu, lakini mimi ndugu yangu kabisa ndio huyo aliyefanya hilo tendo, na ndio maana tuko hapa tusaidie baba. Huyu alichokifanya si sahihi. Ni kitu kibaya sana, msaidie. Ndio maana tuko hapa, tusaidie, msaidie huyu ndugu yetu.
Kwa hiyo bwana Mwendesha, ili swala umelifanya kweli, ikabidi sasa waambie hao marafiki zako.
Umetembea na
Huko ni kujisifu. Bwana Mwendesha,
Naam.
mimi sio muumini wa kusuluhisha masuala ya kimapenzi. Duniani hapa ukitaka uwe mbaya, kusuluhisha mapenzi. Sasa wewe unataka unitie ubaya.
Hapana.
Umemkosea ndugu yangu, umemkosea rafiki yangu Mwendesha, kwa nini?
Sikiliza Mkelo ndugu yangu, na ndio maana tumekutafuta wewe, sababu upo karibu sana na Kigobora, unaweza ukasawazisha mambo kwa sababu yule ni ndugu yako.
Mwendesha, unipe mambo mawili katika jambo moja, unichagulie iliyokuwa zuri. La kwanza umetembea na mke wa Kigobora. La pili hujatembea na mke wa Kigobora. Unaambia hapa hapa ili ndio cha kuongea na Kigobora. Tusifichane hapa.
Mimi mke wa Kigobora sijatoka naye. Ila tu kuna siku moja nilitoka na mke wa Kigobora.
Hebu kwanza Kiswahili chako kiwe fasaha kwangu, ili mimi nikikusaidia nimekusaidia kweli. Unasema mke wa Kigobora sijatoka naye, afu unasema siku moja nimetoka na mke wa Kigobora. Mwendesha, usiniumbishe kichwa changu hapa. Usiniumbishe kabisa.
Naomba basi unisikilize.
Oho, mimi sio bwege.
Sio unavyofikiria wewe blaza.
Shauri yako.
Unaona? Nilitoka na mke wa Kigobora tukaelekea beach. Unaona? Tulipofika kule tukapiga picha pamoja kama vile shemeji yangu. Unaona?
Sasa simama hapo hapo. Wanawake wote dunia hii hujawaona mpaka mke wa Kigobora tu ndio amekuvutia sana, si ndio eh? Ndio amekuvutia sana nakwambia. Mwendesha. Wewe usinichanganye.
Sikiliza bana Mkelo, sikiliza.
Ai.
Sisi tunachokitaka ni wewe kwenda kumwambia ukweli Kigobora kwamba Mwendesha hajatembea na mkewe. Ndio main point. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuingilia hili swala na akatusaidia tofauti na wewe. Tumeangalia.
Sawa.
Mimi nimewaelewa. Mimi nitaenda kwa Kigobora, nitamwambia kama kutakuwa na kikao cha wote, tutakaa pamoja, tutaliongea hili swala. Mwisho wa siku tufikie lengo. Malumbano sio mazuri kabisa. Mmenielewa jamani?
Nimekuelewa.
Umeelewa kijana?
Nimekuelewa.
Umeelewa rafiki yako alichokiongea?
Nimemuelewa.
Basi niachieni mimi. Nitaenda kwa Kigobora, nitaongea naye. Hakuna jambo lisioisha. Si ndio?
Hebu angalia hii message. Unamaanisha nini? Kwa hiyo umeamua kufanya huko nje haijatosha mpaka kwenye simu tena.
Sasa message tukani tatizo lako ni
Kwa umeamua kunionyesha kabisa.
ndio uamini ya kwa mimi mwenyewe pia napendwa sana.
Umeshindwa kujiheshimu hata nyumbani kwako.
Wewe si unapendwa? Na mimi napendwa. Alafu tuombe kitu kimoja. Siku nyingine hata kama kuja kuona message kwenye simu yangu, usijaribu kuja kusoma hata siku hii. Umeelewa? Kuja kuona simu yangu inaitwa, niletee mimi mwenyewe, nitapokea. Ukiendelea kupokea message zinazoongea kwenye hii simu na kupigwa kwenye hii simu, utakuja upate pressure bure. Wewe si umeanza? Sasa niache nimalizie. Sawa? Mimi mwanaume.
Karibuni.
Asante. Mambo.
Safi, habari.
Poa.
Karibuni sana.
Ah, niambie bibi wangu. Labda kitu gani ambacho unakihitaji?
Hapana baby. Unajua leo umenunua vitu vingi sana. Sasa unaonaje kwa nini leo isiwe shopping kwa ajili yako?
Baby, unanipenda?
Sana.
Sawa, sasa kwa hiyo unaona t-shirt gani ambayo nzuri labda inaweza kanipendeza? Maana wewe ndio kioo changu, wewe ndio kila kitu kwangu.
Leo nataka nikuchagulie nguo nzuri. Mpaka ukivaa utafurahi.
Ah, poa.
Niambia shemeji yangu.
Mimi nimefurahi sana kusikia wito wangu na kuja kunisikiliza. Na lengo kubwa shemeji la kukuita hapa ni juu ya mume wako Mwendesha. Na pia unadhani unajua Mwendesha mimi ni rafiki yangu wa karibu sana. Lakini tabia aliyoifanya nadhani umeona.
Yeah.
Unajua shemeji, wala tuseme umeshapanda mbegu. Na kisha wote atatuletea madhara mimi na wewe. Au hujalitambua hilo?
Unamaanisha nini shemeji?
Wahenga wanasema siku zote, unapoona mlio wa simba, usisubirie simba mpaka umuone katika machoni mwako. Natakiwa mapema sana ufunge mlango.
Una misemo migumu, sijajua nini unamaanisha mpaka sasa hivi.
Na maanisha hivi, mimi nataka niwe na wewe kimapenzi.
Kwa unamaanisha unataka kuwa mie mpenzi wako?
Yes.
Mimi naona kama itakuwa ngumu.
Nikubalie shemeji yangu. Nakuomba kwa sababu mimi na uchungu sana. Nadhani wewe pia una uchungu. Najua wewe unajua uchungu wa mwanaume na mimi pia najua uchungu wa mwanamke ni nini.
Sikia mwambie shemeji.
Nakuuliza kitu kimoja shemeji. Wewe mke wangu kuishi na mume wako umefurahia?
Sijafurahia na sijapenda, ila mimi naona kama unazidi kunikosea afu unazidi kuniumiza, unajua? Sababu mimi nikajua unaniita hapa kuongea labda swala la mume wangu na mke wako jinsi gani walivyokosea au walivyofanya vibaya. Tena wewe unataka tena tuendelee kufanya vitu vibaya, tuzidi tu kuchafua jamii, tuonekane tu watu ni wabaya wote. Kweli mimi sijali yake.
Umesikia shemeji yangu? Sikia mwambie kitu shemeji.
Unajua shemeji, mambo haya ni magumu sana.
Unajua shemeji yangu mzuri wewe? Eh? Afa shemeji jamaa, kwa nini haliziki na wewe na wakati wewe ni mzuri vibaya? Basi acha tubadilishane basi. Yeye amchukue huyu afa mimi nikuchukue wewe, afa aone mambo.
Ah.
Unajua uko vizuri?
Asante.
Unajua shemeji. Niambie kitu kimoja. Mimi nakupenda shemeji yangu.
Shemeji, sasa sikiliza nikwambie, tujaribu kwanza kuangalia hivi. Unajua hapa tuko sehemu ya watu wengi tunaonekana.
Sawa shemeji, umesikia? Ni kweli unachosema kwamba tuko sehemu ya watu, lakini mimi najaribu kuionyesha hisia yangu juu yako.
Ya, najua ila sasa sio eneo kama hili.
Sasa shem, kwa tunafanyaje? Kubali na shemeji yangu, umesikia?
Shemeji, basi tulia kwanza. Sawa, hilo swala mimi nitalia. Naomba nipe muda nikufikiria. Nitakupa jibu. Sasa hizi
Wenjo, umetoka wapi toka asubuhi hujaonekana nyumbani mpaka sasa hivi ndo narudi?
wewe unavotokaga uwaga, mimi nakuuliza unatokaga wapi? Unatoka kufanyaga mambo yako, nakuulizaga unatokaga wapi?
Oh, hayo ndio majibu unayonijibu mimi, si ndio?
Na kama una majibu mabaya na kujibu, tafuta dictionary hiyo na kujibu majibu mazuri ambayo unataka wewe.
Mimi haya endelea.
Mama, mimi nimekuja na matatizo. Mama, nyumba yangu inawaka moto
Tangu lini?
kila siku kwangu, afadhali ya jana.
Tangu mlivyoana ndoa yenu au vijuzi juzi?
Hapana mama, kipindi hichi chote kwangu ni kigumu mama.
Basi nashukuru sana mwanangu, karibu. Ngoja tumsubiri mjomba wako arudi. Nitampa taarifa hizo sababu nyewe na matatizo ndoa yenu hamuelewani.
Sawa mama, mimi nitashukuru kwa msaada wenu. Sawa mama, mimi naenda.
Haya, wasalimie wajukuu.
Haya.
Mwambie bibi yenu kamsalimieni sana.
Lema.
Pamoja ndugu yangu.
Salama. Bana, toka nilivyokuelekeza siku ile kuelezea yale matatizo ya shemeji yako, lakini nimeona hamna mabadiliko yoyote yale.
Sawa sawa. Yeah.
Yaani kukicha afadhali ya jana, na kila nikijaribu kumueleza hanielewi. Ndio maana nikaona nikuite ili uweze kunisaidia. Labda ujaribu kumuuliza shemeji yako kama kuna tatizo lolote nililomkosea, niambie tu kwamba bana kuna hiki na hiki na hiki.
Okay. Shemeji, bila shaka mimi ni mtu wa karibu yenu sana.
Na nimekuwa tukisaidiana mambo mengi. Nataka niulize shemeji yangu kwamba nini kinachoendelea kati ya wewe na mmeo?
Mimi sina shida yoyote. Wala sina tatizo lolote na mume wangu. Tunaishi vizuri tu. Sasa sijui yeye nini kakwambia.
Mbona amekuwa akilalamika kwamba wewe sasa hivi umebadilika, unachelewa kurudi, maelewano hakuna. Kwa nini?
Mimi naona tunaishi vizuri. Yeye anaona labda tunaishi tofauti ni yeye, lakini mimi naona tunaishi vizuri. Kuchelewa kawaida, unaweza kaenda sokoni ukachelewa kurudi, sio tatizo, lakini labda ana tatizo lake yeye binafsi, lakini mimi kikweli nipo tu vizuri. Sina tatizo lolote.
Mwendesha, shemeji yangu ananiambia kwamba yeye hana tatizo lolote.
Dada, hebu nisikilize nikwambie kitu.
Yeah.
Basi kama yeye amesema hana tatizo lolote na hamna ugomvi wowote ndani ya nyumba, basi kwa sababu amekaa tutafanyaje? Basi wewe nenda tu, kwa sababu nilikuita kwa tatizo hilo, kwa sababu ameshakataa, basi nenda tu, tutaonana wakati mwingine rafiki yangu.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja jamani. Tujaribu kutunza amani. Amani ikipotea kwenye ndoa, kuirejesha ni kazi sana. Mimi naenda, na kama utahitajika msaada wangu pengine, basi usisite kuniambia rafiki yangu nije.
Hamna shida. Ngoja nikutoe kidogo basi.
Sawa, shemeji yangu, acha mimi niende.
Haya.
Nadhani tutawasiliana.
Haya, safari njema.
Haya. Sawa sawa.
Mjomba, labda jamani tusipoteze muda, twende kwenye mada husika.
Ndio mjomba. Ndio.
Mjomba, tumepata malalamiko juu ya nyumba yenu humu ndani kati yako wewe na mke wako.
Ndio.
Nasikia humu ndani mmefanya uwanja wa mapambano. Yaani humu ndani inaweza nikasema sijui kuna Tyson na Van Damme. Kila siku mnapigana, mnagombana, hakuna amani. Sasa hebu naomba tuambie mjomba, kuna kitu gani?
Mjomba. Mimi nadhani ni mjomba wangu.
Yes.
Ndio naye pale ni mamangu. Mimi siwezi kuleta uongo wote. Mimi kama mimi sina ugomvi naye.
Mjomba,
Ambe mjomba.
hebu tuambie, nashukuru kwa sababu bahati nzuri na wewe mwenyewe upo. Hebu tueleze kuhusu hili analolikanusha mume wako. Ni kweli kwamba hakuna ugomvi au kuna nini?
Ni kweli mjomba, tulikuwa tuna matatizo lakini tumeshamaliza.
Dada, umesikia hayo?
Nimeyasikia. Mwanangu Lei, nashukuru sana, mmeshashuhisha matatizo yenu yameisha, ugomvi na mume wako.
Ndio mama.
Lakini hata sisi wazazi wenu tulikuwa tunagombana, lakini tunamaliza sisi wenyewe.
Mjomba, maneno aliyoongea dada umeyasikia?
Ndio. Nimesikia vizuri sana.
Mzazi akizungumza neno kama hilo zito kiasi hicho, ujue ni akisikia huwa ni utumbo na uma, nakumbuka ulikotokea.
Sawa sawa.
Eh?
Nakuelewa.
Eh?
Nakuelewa vizuri sana mjomba.
Sasa hapa, hata ukileta kuku utakula kwa raha bwana.
Hamna shida. Hamna tatizo.
Angel, kwa nini unanifanyia hivyo? Eh?
Nakufanyia nini?
Kwanza kwa nini umenigeuzia mgongo?
Sitaki, lazima. Lazima.
Lakini Angel, mimi nahitaji haki yangu ya msingi, eh?
Haki yako ya msingi ipo nahitaji wewe.
Wewe si mke wangu lakini au?
Hata kama ndio mke wako, ungekuwa kama wewe kweli unajua uthamani ya mwanamke wako, sio unanifanyia vitu vya ajabu. Mwanaume gani usiojua kuridhika?
Lakini Angel, kumbuka mimi ni wako, unavyonifanyia sivyo. Unaona? Naomba unisikilize, mimi sijafanya kitu chochote. Mimi nilisingiziwa tu mke wangu, nilisingiziwa sija.
Eti nilisingiziwa. Nakusingizia wewe kama nani? Eh? Wewe kama nani? Kuna mahemsam kibao, ma PhD kibao. Kwani usimsingizie Idrisa?
OG. Wanaume kibao hapo maemsa msiwasingizie. Waje kusingizia wewe tu. Wewe kama nani? Ungethamini ndoa yetu sisi, usingesubutu kufanya vitu kama hivyo. Na afu fikiria, unajua mimi unanidanganya, unajua mimi mtoto. Mimi sio mtoto. Hiyo picha kwa nini ije kuwa picha mtu mwingine? Ipo sura yako wewe na wewe mwanamke wa Kigobora. Ina maana zimejieka tu.
Please.
Au watu watakusingizia wewe, wewe ni nani?
Angel, naomba unisikilize mke wangu. Kwa nini hutaki kunielewa lakini nimeshakwambia mimi sijaishi na mke wa Kigobora. Kwa nini unaniforce? Eh? Nikubali kitu ambacho sijakifanya.
Sikia nikwambie, mimi siwezi kukuamini kitu kama hicho hata siku moja. Yaani jinsi ulivyonizalilisha, aibu unayoisikia mimi mitaani, kila ninakopita aibu gani? Yaani wote ungefanya na mwanamke mwingine, lakini sio yule mwanamke rafiki yako.
Mke wangu, kumbuka mimi nakupenda, eh?
Unampenda nani? Ungekuwa unanipenda ungetoka nje.
Basi naomba basi nisikilize basi na mimi nizungumze.
Ungenizalilisha. Na ubaya gani labda? Na kama unaona mimi na ubaya wowote, unataka mwanamke mzuri, unipendezeshe?
Hebu nisikilize mke wangu.
Siwezi kukusikiliza. Kitakachoendelea hapa, ukiendelea kunilazimisha tunachokitaka wewe, naenda kulala chini.
Ah, sasa tusifike huko.
Ndio tunapoendea. Umesikia?
Sawa. Hebu nisikilize. Kumbuka mimi nakupenda.
Sikia sasa nikwambie. Endelea kunipenda mimi naenda kulala zangu chini.
Usifike huko mke wangu.
Wewe ulifikaje?
Angel.
Jina langu.
Naomba basi.
Sitaki.
Angel.
Sitaki.
Angel.
Niache. Hivi mbona unakuwaje wewe unalazimisha kitu? Yeah.
Angel.
Sasa nifuate na huko.
Jamani Angel mke wangu.
Yaani ishia huko, ukishuka tu huko chini, nenda zangu kulala nje.
Basi basi mke wangu basi.
Ndio ishia huko huko.
Sawa. Hamna shida.
Sasa ule wako nifuate. Mwanaume gani usioridhika wewe? Sijui upewe nini.
Haki ya Mungu.
Lala sasa huko.
Ukweli utajulikana tu mke wangu. Nilikuwa unashinda kuniamini kisa picha.
Hata kama.
Bwana Kigobora, mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Na nimeamua nimuite na Mlelema kwa sababu jambo hili naye pia nalifahamu vizuri. Mimi natambua sana wewe na Mwendesha ni ndugu. Ni watu wa karibu sana. Lakini Mwendesha kuna jambo kanambia mimi kwamba wewe unamhisi bwana Mwendesha anatembea na mke wako. Kitu ambacho akasema nikinyamaza kitajenga sumu ndani. Inabidi niwaite wote kwa pamoja na mimi nikuulize kama hilo jambo la kweli ndugu yangu.
Unajua bwana Mkelo, mimi nakuheshimu sana. Najua kuniita hapa nyumbani kwako, mimi sijajua kabisa kama unanitia shughulisho mimi na bwana Mwendesha. Na leti kama ningejua hapa mimi nisingefika. Na kama bwana Mwendesha yeye angejua mimi na yeye ni marafiki au ni ndugu, angesubutu kuishi na mke wangu.
Kigobora, ndugu yangu, nafika mbali sana, umeona? Binadamu tumeumbiwa kukosea. Mwendesha kakosea, akagundua kosa lake, na ndio maana hata leo hii kaje kuomba msamaha. Tumeacha kazi zetu, tumeacha shughuli zetu kushughulikia ili jambo liishe. Binadamu wote tuna mapungufu. Kumbukeni nyie ni ndugu, mnafanya biashara. Familia ya Mwendesha sasa hivi haieleweki. Eh? Sasa unadhani kama ili vuguvugu likiendelea tunakuwa tunatengeneza nini? Eh? Hana raha Mwendesha, huna raha wewe. Eh? Biashara zenu zimesimama. Tutafute solution, sio marumbano.
Sawa, mimi nimewaelewa. Bwana Mwendesha sikaishi na mke wangu. Eh? Sasa na mimi ninachokitaka ili ya masuala yaishe, Mwendesha amlete mke wake niishi naye ili iwe tatizo liishe. Vinginevyo hakuna ushughulisho hapa. Yeye kaishi na mke wangu na mimi nipe mke wake niweze kuishi naye. Unasikitika nini sasa?
Lakini Kigobora,
Lakini nini? Eh? Mimi nimepanga. Dawa ya moto ni moto, na siku zote mkuu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Haiwezekaniki. Kama hakuna basi hakuna suluhisho na mimi. Na hivi sasa hivi naondoka.
Blaza, hebu subiri kwanza blaza Kigobora.
Acha. Wewe hujai kuoa. Na ndio maana unaona kwamba mwanamke ni kitu rahisi tu.
So hivyo tunatafuta solution rafiki yangu.
Sasa kama sio hivyo, mruhusu huyu. Usi rafiki yako amlete mke wake. Lakini nikwambie kitu kimoja, siku nyingine msiniite.
Tutakuwa tunabomoa.
Msiniite kwa hili.
Kigobora, unanivunjia heshima kwenye mji wangu.
Na kuheshimu na mimi naniheshimu. Ninachowaambieni sasa. Sawa? Huyu sikakataa masharti yangu na wataka mimi, si ndio? Umeelewa? Yeye kama kala cha kwangu mimi na cha kwake na chakiliwe.
Lakini amekila amekosa huyu.
Alafu mmesikia siku nikusema kitu kimoja.
Kigobora.
Msipende tena kuniunganisha na huyu mtu.
Kigobora. Kigobora. Naomba basi.
Msipende kuniunganisha tena na huyu mtu jamani.
Basi.
Nawaambieni jamani, please, ni watu ambao na Wewe umesikia Mlelema?
Anasema hajatenda.
Mimi ni mtu ambaye nakutegemea na wewe ni mtu ambaye namheshimu. Sihitaji. Kama nataka mjue vita vangu vipoje, siku nyingine ni tena huyu mtu.
Kigobora, naomba basi unisikilize.
Kigobora.
Mimi sijeshi na mke wako.
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine sitaki tena mniite. Unanielewa? Patakuja pachafuke hapa. Utakuja kupokea msiba hapa. Usiolalia bwana Mkero. Utakuja kupokea msiba hapa. Mwanamke anauma Mkero. Alafu
Kigobola, Kigobola. Jamani, hii ndio hali iliyotokea. Imeshakuwa hivi tayari. Tunafanyaje?
Bwana Mwendesha, mimi naona mpe mke wako tu abembee naye. Hilo swala liishi.
Wewe naye kumbe bange tu.
Bangi mimi? Tokeni nyumbani kwangu. Tokeni nyumbani kwangu.
Mpe mke wako naye.
Tokeni. Natetea kesi za kijinga hapa. Dawa moto moto. Mpe. Pumbavu wewe.
Wewe vipi? Mbona ulali? Una matatizo gani?
Sijakuzoea hivyo Mungu.
Tatizo nini?
Kama kujali hisia zangu.
Hivi ingekuwa wewe unajali hisia zangu mimi au wewe unajali hisia zako, wewe ungetoka na Mwendesha?
Na Mungu, mbona unifikiria hivyo?
Mimi kitu ambacho ninachoamini mpaka sasa hivi, hisia zako zipo kwa Mwendesha, sio kwangu. Nitapataje mimi hisia kama humu ndani napata mauzi? Hisia inakuja panapatikana kwa furaha, furaha humu ndani hamna. Kwa ninachokuomba, naomba mimi niache nilale. Au unahitaji mimi nilale humu ndani, si ndio?
Hapana.
Sasa nakuomba please, naomba nilale. Na mambo mengi ya kufikiria. Niwaze juu ya maisha yangu. Kama uliniona mimi mwanaume humu ndani, kwa nini utoke na Mwendesha?
Hapana Mungu, unanifikiria vibaya.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama mimi ninapolala humu ndani nakupa kero, au mimi ninapolala mimi na wewe nakupa kero. Sasa acha mimi nilale huko. Sasa ule kunifuata huko. Cheze makofi.